Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mjani wangu na kocha wa TRA FC Maimbo, tupige na historia, tueleze namna ambavyo wanajiandaa kuelekea kwenye mashindano ya mashirika ya kiserikali ambayo yanaenda kufanyika nafikiri ni mkoani Mwanza mwezi huu wa 11. Tupige na historia, tueleze namna ambavyo ameandaa kikosi chake kuelekea katika haya mashindano. Kocha, pole na mazoezi.
Asante, tumemaliza mazoezi salama, tunashukuru sana ndugu mtangazaji.
Hali ya kikosi chako kikoje kuelekea kwenye mashindano? Ukitizama mawiki kadhaa nyuma mlifanikiwa kushinda kwa mabingwa wa mashindano ya Samia Afya Cup. Kikoje hali ya kikosi?
Kwanza kabisa sasa hivi tumeshaanza mazoezi kama takriban kama wiki moja hivi tunaanza kufanya mazoezi, alafu huku tunacheza mechi zetu za GSL za taasisi mkoa wa Dar es Salaam hapa. Kwa hiyo wakati huu tunaendelea kufanya mazoezi na mechi, kwa hiyo tunajaribu kuandaa na timu hapo hapo kwa ajili ya kuenda kwenye mashindano yetu ambayo tunategemea kuanza mwezi wa 11 tarehe za katikati kwenye tarehe 12, 13.
Mashindano ya mnaenda kucheza mlichukua mara mbili, ni muda mrefu hamjachukua. Kuna chochote ambacho huwa mnajifunza mkienda mkirudi na mnaamini wapi mnapokosea kushindwa kufanya vizuri?
Mashindano tulichukua mara mbili mfululizo, mwaka uliofuata tukakosa. Kwa hiyo tunategemea mwaka huu tujipange zaidi, tujitahidi tuangalie wapi tulijikwaa. Kwa hiyo tutengeneze timu na timu tunayo. Kitu kikubwa tu ni watumishi kupatikana kwa wakati, tufanye mazoezi mazuri na imani safari hii tunaweza tukarudi tena na kikombe.
Kuchukua ubingwa wa Samia Afya Cup kunaongeza kwa namna moja ama nyingine hamasa kuelekea kwenye mashindano?
Samia Cup imetuongezea hamasa kubwa sana. Kama unavyoona ndugu mtangazaji, umekuja kwenye mazoezi umekuta krimu ya watu wengi zaidi. Watumishi ni wengi wengi wengi. Ina maana lile kombe limetusaidia sana sisi sasa kuboost morali yetu ambayo tulikuwa nayo huko nyuma. Kwa lile kombe tunashukuru sana kulipata. Limetuongezea hamasa kubwa sana ndugu mtangazaji.
Neno lako la mwisho kwa wachezaji wako lakini pia na uongozi wa TRA support yao kuelekea katika mashindano.
Kwanza niwashukuru viongozi wa mamlaka tukiongozwa na CG kwamba anatusapoti pakubwa sana, na viongozi wote wanamzunguka CG wanatusapoti sana sana, viongozi wa timu pamoja na wachezaji, pamoja na changamoto zote za maofisini, muda watu wanachelewa kutoka mazoezi, lakini wachezaji wanajitahidi kuiba muda kuja na kuendelea kufanya mazoezi kwa ajili ya kuitetea taasisi yetu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Kocha, asante.
Asante sana.